Nini hakutumia msemo wa unabii aquote the prophecy kama vile ambavyo amekuwa akiquote kwa Wayahudi? Ni kwa sababu msemo huu anajaribu kuwajibu Wagiriki. Wagiriki hawana shida na unabii, hawa ni wasomi, ni watu filosofia. Kwa hivyo lazima uwajibu na misemo haya wanaweza kuelewa. Na anapowaambia basi mbegu isipoanguka ikafa inabaki vivyo hivyo, na mpaka leo hatujaambiwa walikutana na hao watu wamekuja kutafuta Yesu. Mwalimu mmoja ya Kirera ya Catholic anaitwa Fulton Sheen, askofu wa Amerika, amejaribu kutuelezea kwa nini hawa wamekuja Wagiriki. Sababu kama mbili. Ya kwanza, Wagiriki waliua kijana mzee mmoja mzuri sana, mwanafilosofia aliitwa Socrates. Socrates alikuwa anajaribu kufundisha watu na hasa the young people about truth, ukweli. Na sababu wakati wa nyakati zake watu hawakupenda ukweli, walifanya nini Socrates? Socrates alikuwa akizunguka hata mchana na taa ikiwaka, anasema, "I'm searching for truth." Na akawa anaambia watu, "Unreflected life is not worth living." Ikiwa maisha yako hauifikirii, haina faida ya kuishi. Ifikirie, ujijue, na baada ya kujijua utajua ni kwa nini unaishi. Ukianza kufundisha vijana hivyo, ikawa anataka kuleta revolution. Dawa yake aliwekwa sindano ya sumu na akafa. Mpaka leo Wagiriki they regret about that act. Nadhani sasa Fulton Sheen anasema wakikumbuka jinsi Socrates alivyofanywa na wamesikia kuna jamaa kule Jerusalem anafundisha watu juu ya ukweli na mwanga na hawataki, na fununu ni kwamba huyu jamaa wanataka kumuua. Hawa watu wakaamua, badala hawa watu wabaki na hiyo huzuni kama sisi, wacha tuende tuchomoe huyu jamaa. So they came to smuggle out Jesus. They want to take Jesus to Athens. Wamuondoe hapa, wasiue mtu mwema kama vile walivyofanya, wamejifundisha. Na Yesu ameelewa hivyo, na ndiye amewaambia mbegu isipokufa, sababu ndiyo mtanitorosha, nitabaki vivyo hivyo, sitaleta mabadiliko. Lakini nikifa, basi kuna mabadiliko, kwa sababu kuna maisha mapya yataanza. Alipowapatia huo msemo, hatujaambiwa tena walirudia hiyo maneno, hiyo story ime na kumbe sasa Yesu ametangaza rasmi, saa ndiyo hii imefika. Saa gani? Saa ya kutukuzwa mwana wa Adamu. Kwa njia gani? Kwa njia ya msalaba. So the hour has come. Through what? Through the suffering. Kwa njia ya msalaba Yesu atatukuzwa kwa utii wake, kwa unyenyekevu wake, atachukua msalaba na atakufa, na kwa damu yake sasa atakuwa mwana kondoo halisi ambaye sasa analeta the new covenant. That means ni wakati Yesu atakapokufa kwa njia ya msalaba, kwa njia ya mateso, damu yake imwagwe, basi hiyo damu yake ndiyo itakuwa wino ya kuandika mioyo ya watu. And that's why the new covenant is connected with the Eucharist. That's why wakati ambapo tunapokea, hata jana tulisema shrine, kama vile Wayahudi wakitoka Misri walitoka kwa njia ya damu kwa milingoti ya nyumba zao. The new covenant, baada ya Yesu kufa na kutoa maisha yake kama mbegu, hiyo damu Kuna mabadiliko, na hii ndiyo ujumbe wa the new covenant. Mbegu lazima ife, na huo ndio ujumbe mpya wiki hii ya mwisho, kwa sababu kuanzia leo baada ya mbegu kufa, chapter 12 sasa tutasikia itatuingiza hata next week, Yesu kuingia anaenda Jerusalem kufanya nini? Kufa. Na kwa hivyo ametualika leo tuanze kufa, mbegu yetu ianze kufa, itoe mazao mapya. Ni nini kitakufa? Ile inazuia tuingie kwa Mungu wa Mungu. We have to start dying, dying to the old self. Ule utu wa kale uanze kufa, na ndiyo maana tumepewa wiki 5. Wiki hii ni ya tano na ni ya mwisho. The hour has come. Ikiwa ukienda kitubio, please enda, masaa imefika, na hii ndiyo tu masaa iko ready. Hiyo masaa ingine haujui, the only 2 hours hii yenye unaweza tubu na ubadilike. Hiyo masaa ingine ni ya kwenda, hiyo hauna program, si ni kweli? Sasa hii ni nzuri sababu tumepewa nafasi. Wewe uko hai, uko na afya, unaweza amua. Ni wewe na mimi tuangalie ni nini ambacho lazima kife ndani yetu, ndiposa mbegu ya umungu ichipuke. Na ametuambia vizuri, tutakufa na kufa kuzuri ni kujitoa kwa ajili ya wengine, na hakuna mtu ambaye ameshakufa kwa ajili ya rafiki zake. That's why Yesu anazidi kustua wengi, mtu mwenye haki kujitolea kufa kwa ajili ya mtu mwingine. Na kwa hivyo ujumbe wa leo, ndugu zangu, tafuta ni nini hiyo lazima ife ndani yako, ndiposa agano jipya liandikwe ambaye haitaandikwa tena, na likifa basi utakuwa kiumbe kipya. Na hiyo siwezi amulia, kila mtu anajijua ni mambo gani ambayo lazima mimi nife ili niweze kuanza maisha mapya na nadhiri mpya ya Mungu iweze kuonekana. Tumsifu Yesu Kristo. Niliwaambia kijana mmoja wa kwetu anafanyishwa homework shule na teacher. Unajua sasa siku hizi homework imerudi nyumbani. At least saa hii walimu wana nafasi. Mbeleni siku zetu homework yote ni mwalimu. Mzazi hapo anafanya kitu sana, na mwalimu anajaribu kufundisha vizuri, anamwambia 1 plus 1 plus 1 is equals to what? Mtoto anasema zero. Sasa anasema hata kama ingekuwa amekosea, labda ni kitu inakuwa 1 plus 1 plus 1 is equals to 1, lakini mtoto anaendelea kusema zero. Mwalimu anajaribu kutumia lugha hata ile, ukiwa na machungwa moja uongeze moja uongeze ingine moja ni ngapi? Kijana bado anasema zero. Mwalimu sasa anasema wacha nitumie lugha mzuri ile inatumika. Baba yako akiwa na deni ya shilingi 5 na akope zingine tano na akope mwingine watatu tano, atakuwa na deni ya ngapi? Ati zero. Sasa hata ukiwa mwalimu, huyu mtoto si anashika. Basi akasema huyu alikuwa mwalimu mzuri, akamuita kwa ofisi, hata taka unajua lazima you don't haukejeli sana mtoto asipoteze ile esteem. Akamuuliza, kijana, kwa nini tukifanya hesabu moja kuongeza moja kwa nini unasema ni zero? Wewe mwalimu, wewe hujui baba yangu. Baba yangu unasema ni zero kwa sababu baba yangu hata akikopeshwa na huyu na akopeshwe na huyu alipaki. Kwa hivyo mimi najua bado ni zero.